Ya watu ambao wamekuwa wakitoa ajira pia kwa vijana kupitia dawa ya 4A9 na baadhi ya vijana kutokuwa waaminifu. Je, una ushauri gani sasa kwa vijana ambao wanakusikiliza na wanakutazama hivi sasa?
Ushauri katika hili niseme tu kwamba unajua kuna vijana wengi kwa sasa wana ile hali ya kutokuamini tiba asili. Wengi wana ile hali ya kutokuamini tiba asili, lakini hawajui kwamba tiba asili ndo pekee ambayo yenye uwezo mkubwa kuliko hata zile za hospitali. Kwa hiyo mimi nachowashauri vijana wajitokeze kwa wingi pale wanapojihisi kwamba wana matatizo fulani, magonjwa ambayo wameshahangaika labda hospitali wameshindwa, wajaribu kurudi kwenye miti, kwenye dawa asili ili wapate tiba yenye uhakika. Na nasema yenye uhakika kwa sababu mbili. Kwanza ni tiba ambayo haina kemikali, haitumii kemikali. Ni tiba ambayo unaitumia ukiwa na uhakika kwamba umetibiwa, shida yako imeisha na kwamba haitorudia. Kwa sababu tiba za hospitali mara nyingi ni nzuri, lakini unaweza ukazitumia zile pengine kwa muda mrefu, na zenyewe zina kemikali ambazo unaweza ukakuta zinakuja zinazalisha tatizo lingine tena ndani ya mwili bila kujijua. Kwa hiyo ninashauri kwamba ni bora urudi kwenye miti shamba, tiba ambazo tangu enzi hizo tunazitumia sisi kama wazee.
Sawa, lakini au vijana unakuta wanapata nafasi sasa aidha za ajira kwa mtu kama T.R Msigwa kupitia dawa ya 4A9, lakini vijana kukosa uaminifu. Je, kuhusiana na hili unawaambiaje tena vijana?
Mimi nashauri wasiwe na tabia ya kutokujiamini. Waepukane na tabia hiyo ya kutokujiamini, kwa sababu ajira haiangalii kwamba hii ni kazi ya aina gani. Unatakiwa tu ukubaliane na ile ajira ambayo inayokufanya uweze kuishi kwa siku ile. Tusichague kazi, tuseme wasichague kazi vijana, wasichague kazi. Wajitokeze wafanye kazi itakayowafanya wapate kuishi.
Labda kwa upande wako ulishawahi wewe mwenyewe